Our Father and our God, in Jesus' mighty name, we thank and bless your name this great day, the day that you have given to us, Lord, to come and rejoice in it. We rejoice in your salvation. We rejoice in your mighty power and mighty strength and protection that God you have given us. We bless your name for this day, the day you have made for us, O God. As we get into your word, to listen to your word, Father, we pray that you are going to speak unto us. Bless us, Lord. Bless those at home, and God be with us. For this is our prayer in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. God bless you, Christine. You can sit down as we get into the Word of God in a very short moment of time. I want to invite all of you from where you are. Some of us are at home. Some of us are traveling. Some of us are in the places of work. Some of our friends and members of the church are outside the country. And we want to be together today and share the word of God today, shortly from the book of Acts, chapter 9, verse number 36 and verse number 42. I welcome you all. Nawaalika nyinyi wote tupate kuwa pamoja katika neno la Mungu siku ya leo. Matendo ya Mitume kifungu cha 9 na mstari wa 36 kwenda mstari wa 42, 32 to 4, 36 to 42. Now in Joppa there was a disciple named Tabitha, which translated in Greek called Dorcas. This woman was abounding with deeds of kindness and charity, which she continually did. 37. And it happened at that time that she fell sick and died. And when they had washed her body, they laid it in an upper room. 38. Since Lydda was near Joppa, the disciples, having heard that Peter was there, sent two men to him, imploring him, "Do not delay into coming to us." So Peter arose and went with them. When he arrived, he brought him into the upper room, and all the widows stood beside him, weeping and showing all the tunics and garments that Dorcas used to make while she was with them. But Peter sent them all out and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, "Tabitha, arise." And she opened her eyes and went. And when she saw Peter, she sat up. And he gave her his hand and raised her up. And calling the saints and the widows, he presented her alive to them. Praise the Lord.
Amen.
Siku ya leo tunaongea juu ya mwanamke mmoja katika Biblia aliyekuwa anaitwa Tabitha. Biblia inasema ya kwamba Tabitha, jina lake lingine kwa lugha ya Greek, Tabitha alikuwa anaitwa Dorcas, ama Dorcas kwa lugha lingine alikuwa anaitwa Tabitha. Na Tabitha ama Dorcas alikuwa anakumbukwa sana kwa matendo yake mazuri aliyotenda kwa watu alioishi na wao, watu wa kanisa, watu wa jamii na watu ambao ni marafiki wake. Biblia inasema ya kwamba Tabitha alikuwa mtu generous, mtu aliyekuwa na uwezo wa kupeana vitu vyake ama kupeana mali yake ama kuchukua vitu vyake na kupea wale ambao walihitaji. Na Biblia haiongei sana kuhusu maisha yale mengine kama alikuwa widow, pengine hakuwa na mume. Biblia haisemi ya kwamba alikuwa tajiri ama alikuwa maskini, lakini alikuwa na roho ya utu katika moyo wake, na alikuwa ameitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ama alikuwa ameitwa disciple wa Yesu Kristo kwa sababu aliishi kutembea na wanafunzi wa Yesu Kristo, na aliishi kusoma kutoka kwao, aliishi kufanya kazi na wao, na aliishi kutembea wakihubiri pamoja na wao. Kwa hivyo karibu aitwe a disciple of Jesus, ama karibu aitwe mwanafunzi wa Yesu Kristo kwa sababu ya kukaa karibu na wanafunzi wa Yesu Kristo. Mwanamke huyu Tabitha alikuwa anaishi mahali kunaitwa Jopa. Mahali kunaitwa Jopa, na hapo ndio alipata kifo chake. Sababu ya kifo chake haielezwi ni nini.
Lakini tutatangaziwa ya kwamba wakati ulifika akagojeka na akafa, na kanisa la Jopa likapigika sana, ama wakawa na huzuni sana katika mioyo yao, wengine wakifikiria matendo yaliyotenda, wengine wakifikiria amekufa mapema, wengine wakifikiria vile zile nguo aliyekuwa anawashonea, na watu wakawa na kuomboleza na watu wakawa na kilio. Kuna wanawake aliokuwa anaishi na wao, wanawake ambao walikuwa karibu sana na Tabitha, walimchukua baada ya kifo wakamuosha, kama vile mtu akipelekwa katika mochari huwa anaoshwa. This time walimuosha na wakamnyoa nywele zake na wakamuweka katika nyumba ya juu, the upper room, ili aweze kukaa hapo, kama vile huwa tunawapeleka watu wetu katika mochari. Wakamweka pale katika upper room na wakatumana kwa Peter. Peter mwenye alikuwa ni kama mchungaji wao, wakatumana kwao, wakasema ya kwamba Peter ama Petro, twakujulisha ya kwamba Tabitha hayumo nasi, Tabitha ameaga dunia. Na aliposikia hivyo, Biblia inasema ya kwamba aliharakisha akaende akamuone Tabitha. Na alipofika pale, Biblia inasema ya kwamba alienda akaonyeshwa alipokuwa amelala. Biblia inasema ya kwamba alienda katika kile chumba cha juu alipokuwa amelala Tabitha yule ama Dorcas yule, na Biblia inasema ya kwamba akawatoa nje wale wanawake marafiki, wale wanawake ambao walikuwa wa karibu na yeye, wakatolewa nje, na Petro akapiga magoti na akamulilia Mungu. Na baada ya kumulilia Mungu akaamuka na akakaribia Tabitha na akanyosha mkono wake akamuita Tabitha, akamwambia, "Tabitha, amka." Baada ya Tabitha kuitwa, aliamka akafungua macho yake na akaketi katika kitanda. Petro akamnyoshea mkono wake na akamwambia, "Amka." Alipoamka, Biblia inasema ya kwamba Petro akaita wale wanawake wale walikuwa karibu na ile nyumba, akawapatia Tabitha kwao. She gave back Tabitha to them and they rejoiced, kwa sababu Tabitha amefufuka na amerudi uhai tena, na wakafurahia. Leo tungependa tupate mafunzo katika story ama hadithi ya huyu mwanamke Tabitha au mwanamke Dorokasi aliyekuwa na matendo mazuri. Wakati kama huu, wakati wa shida, wakati wa COVID-19, wakati wa economic crisis, wakati kuna shida katika jamii zetu, wakati watoto wako nyumbani, twasikia kwamba hali za maisha yetu ni kama zimeenda chini, hali za uchumi zimeenda chini, hali za ibada zetu zimeenda chini. Ni kama kusema ya kwamba tumekosa hope katika maisha yetu, tumekosa tumaini katika hali ambayo tunaishi, kwa maana vitu ni kama vinakaa kusimama, mambo yanakaa kusimama, na jambo hili ama janga hili limekuja kwetu ni kama kifo katika maisha ya Dorokasi, ni kama kifo kimeingia katika boma, ni kama kifo kimeingia katika jamii, ni kama kifo kimeingia katika nchi, ni kama kifo kimeingia katika kanisa, na huenda ikawa ya kwamba mambo yataenda kusimama. Lakini nimekuja kwako asubuhi ya leo na mchana wa leo nikujulisha ya kwamba katika Mungu wetu kuna tumaini. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Mungu wetu kuna tumaini. Wakati umeishiwa na mawazo, wakati umeishiwa na njia, wakati umeishiwa na maneno, kuna tumaini katika uwepo wa Bwana. Wakati Petro aliitwa ili apate kuomba na ile jamii ambaye mmoja wao aliaga dunia, Petro alipokuja, Mungu alimnenea, akaona ya kwamba katika maiti haya, katika mwili wa huyu Dorcas kunaweza kuwa kuna uhai, anaweza rudi katika uhai tena, na akajaribu kupiga magoti na kuliitia jina la Mungu, kisha Tabitha akaamka. I'm left here to tell you that in every situation that you are going through, there comes the name, the mighty hand of God in your lives. There comes the empowerment of God in your life. There comes resurrection of God in your life, regardless of what you are going through. Maana mambo ni mengi, amini ya kwamba Mungu ataenda kurejeshea kile ambacho kilimpotea, kwa maana Mungu ako na uwezo. Haleluya! Ni kitu gani kilifanya mtumishi wa Mungu Dorokasi kufufuka?
Amen.
Watu walilia wakisema ya kwamba Aliyekuwa na matendo mazuri, aliyetushonea manguo, aliyetupatia hii na hii. Yale matendo mazuri ilifanya Mungu akasikia kilio chao, akasikia kilio cha Petro na akamfufua. Kwa maana kila mtu alikuwa na swali akijiuliza, ni nani atakuwa anatushonea? Ni nani atakuwa anatusaidia katika mahitaji yetu? Ni nani atakuwa anafunika watoto wetu uchi? Ni nani atakuwa anatufungulia milango tuabudie kwake? Kwa maana alikuwa disciple of Jesus Christ. Alikuwa anawaleta katika nyumba yake, wanaabudu katika nyumba yake, anawafungulia nyumba yake, wanaabudu kule. Wakajiuliza, ni nani atakayekuwa anatufungulia kanisa tuabudu? Kwa hivyo wakapoteza mtu wa maana sana katika maisha yao. Vile unaweza poteza mtu wa maana katika moyo wako na katika mioyo, yani kama turejeshewe huyu, huyu angekufa, huyu angeenda, kwa maana ni mtu wa maana sana katika ibada, katika maisha, katika injili, katika kijiji, katika nchi na katika hali ya kijamii, ni mtu wa maana sana. Nimekuja kuambia kwamba kile kifanya Dorokasi afufuke ni matendo yake. Haleluya! Kile kitafanya sisi tufaulu katika maisha yetu ni matendo yetu. Na Biblia inasema ya kwamba tutende wema na tusichoke na kutenda wema, kwa maana tunapotenda wema tutalipwa. Haleluya! Our deeds will come back to us. Yale matendo mema tunatenda kwa wenzetu, yale matendo mema tutatenda kwa Mungu, yale matendo mema tunawatendea wanaougua, wanaotaabika, na kuambia kwamba hayo matendo hautendi kwa mzaha, unatenda lakini itakurudia. Kuna siku itakurudia, utalipwa. Praise the Lord. Dorcas came back to life because of the good deeds that she did in front of God and in front of other people. In the book of Galatians chapter 6 and verse 7 and 8, it says that we shall reap what we sow. We shall reap what we sow. Tutavuna kile ambacho tulipanda. Dorokasi alipanda matendo mema, nasi kile tutapanda ndicho tutavuna. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anapotusaidia kupanda mema, tutavuna mema. Haleluya, haleluya. Lakini tukigeuka na kupanda mabaya, tutavuna mabaya. Tukipanda wema, tutavuna wema. Tukipanda kicheko, tutavuna kicheko. Tukipanda machozi, tutavuna chozi. Na hivyo tunahimizika siku ya leo ya kwamba katika matendo yetu tutende wema. Wakati kama huu tuna kilio, tutende wema, tuishi vyema na tupende watu na tupendane na tutendeane mema, kwa maana kuna siku moja itafika tuweze kuvuna kile ambacho tulipanda. Praise the Lord. Let us invest in the Lord's ministry like Dorcas. Tabitha invested a lot in the Lord's ministry during the time of Peter. Na hayo ndiyo matendo ambayo yalimfufua. Ni area gani katika maisha yako inaweza kukufanya siku moja Mungu akukumbuke kwa sababu ya tendo moja? Ni tendo moja gani katika maisha yangu nitatenda ili siku moja nikumbukwe katika maisha yangu, ili siku moja watu waseme afadhali angeenda, afadhali angekufa, afadhali tumrudishiwe, afadhali afufuke kwa sababu ya matendo mema niliyotenda. Our works will follow us. I want to finish by reading in the book of Revelation chapter 14. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kifungu cha 14 na mstari wa 13, na tumalizie pale ili tukabarikiwe na Mungu. 14:13, I'll read for you. 14:13. And I heard a voice from heaven, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, so that they may rest from their labor, so that they may rest from their labor, for their deeds will follow them." Praise the Lord. Wale ambao tunakufa ndani ya Bwana, yale matendo tulitenda tukiwa uhai ndiyo matendo ambayo itatufuata, ndiyo matendo ambayo tutakumbukwa nayo, ndiyo matendo ambayo huenda itatufanya tuone ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo tutende wema bila kujali ni kitu gani tunatendewa. Tutende wema na tutakumbukwa Kwa yale mema ambao tumeyatenda. Nitakupatia hadithi moja kidogo tunapoenda kumaliza, ya kwamba kuna mzee mmoja aliyekuwa na jamii na akalea vijana wake wawili. Alikuwa tajiri na Mungu akamsaidia kujenga nyumba yake nzuri sana, na kwa sababu watoto hao wake walizembea kazini, hawakuwa active, hawakuwa wanapenda kufanya kazi, especially kazi ngumu. Akawaona akasema, hawa watoto wangu nikiondoka watakuwa na shida kubwa sana. Siku moja akaandika barua na akaficha mahali. Alipoficha mahali akawaita na akawaambia kwamba enendeni mkasome lile barua ambayo nimewaandikia, na mkipata kusoma lile barua, kile ambacho kimeandikwa katika lile barua ndicho mtafanya, na huenda ikawa maisha yenu itabadilika. Wakaenda wakasoma. Waliposoma walikuta ya kwamba aliwaandikia kwamba kwa maana hiyo nyumba ilikuwa yao, na alikuwa kuonyesha ya kwamba mmoja wao anaweza akarithi ile nyumba mzuri, ile maisonette mzuri ambao baba alikuwa amejenga. Wakafungua ili waone ya kwamba kama watainherit ile nyumba. Wakapata kumeandikwa ya kwamba yani yule mtu ambaye ataweza kuchimba ama alime hiyo nyumba alete chini yote, ndio atarithi nini? Atarithi kile ambacho ameahidiwa. Walipata mzee ameandika karatasi hapo akisema ya kwamba learn to find your own wealth, yaani muweze kutafuta mbinu la kutafuta utajiri wenu bila kuzembea ama kungojea mpate utajiri kutoka kwa watu wengine ambao walichoka. Somo hapa ni kwamba yale matendo yako, ile jasho lako, ndilo hilo jasho ambalo utavuna. Ukiketi ama ukilala utavuna tu bure, kwa sababu haukufanya kazi au kuchoka au kutoa jasho. Ile jambo umefanyia ndio hilo ile ambayo utapata kama matokeo. Nasema hivi wapendwa, mchana wa leo na asubuhi ya leo, matendo yetu ndio itatufanya kuwa watu wa kufaulu katika ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu tutaufurahia kwa sababu Yesu Kristo aliulimia, aliutafuta na akafa kwa ajili yetu tupate ufalme wa mbingu. Sisi tumefanya nini kama kanisa? Tumefanya nini kama wateule? Tumefanya nini kama wapendwa ili tuurithi ufalme huu wa Mungu? Huenda ikawa utafika katika geti ya mbinguni waambiwe rudi, haukufanya ya kutosha. Waambiwe rudi, samahani, hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa maana haukufanya ya kutosha. Au katika ufalme wa mbingu upate machache, upate taji yako imerarukararuka kwa maana hatukufanya ya kutosha. Nawahimiza mchana wa leo na siku ya leo tutende kazi ya Mungu, matendo ambayo itatufanya tufufuliwe, hali zetu zifufuke, maisha yetu yafufuke, turejeshewe kile ambacho kilipotea kwa sababu ya matendo yetu mazuri. We have some Tabithas today. We have some Dorcas today in the church. We have some Dorcas today at our homes. We have some Dorcas today in our nation. We need to have such people who are very important katika ulimwengu, ili katika maisha yetu tuwe na jibu na tuwe na jawabu katika ulimwengu ambao unalia. Bwana wabariki sana, watende mema. Na ukitenda mema kama vile Elisha alitenda mema na siku moja akafa, na alipokufa mahali alienda kuzikwa, Biblia inasema ya kwamba mtu mwingine aliyengojeka alitupa katika ile kaburi mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa ametupwa. Alipogusa mifupa yake alifufuka, kwa sababu ya nguvu ambazo zilikuwa invested katika mifupa ya mtumishi wa Mungu, akafufuka. Kwa sababu gani? Yeye alipokufa alikufa akiwa na upako, na mifupa yake ikabaki na upako, na ikabaki na uungu, na ikabaki na nguvu za kiungu. Ilipogusa mifupa yake naye akafufuka, kumaanisha ya kwamba kila mtu akienda huenda na mali yake, huenda na wema wake, kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie matendo yetu tuivune, matendo mazuri yetu kwa sababu ya matendo yetu watoto wetu wakuje kuvuna kwa sababu ya wema wa Mungu. Mungu awasaidie, Mungu atusaidie, Mungu atuinue na atutende wema. Nawe uliye nyumbani pia ninakuhimiza ya kwamba siku ya leo neno hili limekuja kwako ili upate kujua kwamba matendo yako Ukiwa nyumbani, matendo yako ukiwa kazini, matendo yako ukiwa kanisani, itategemea sana kile ambacho utavuna katika maisha yako ya siku hizi, katika maisha yako baada ya kifo, na katika generation ambayo itabaki baada yetu kuondoka katika ufalme huu. Mungu abariki sana na watende wema, na tuombe. Mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwaminifu na uliye Mungu, umetupa uhai siku ya leo ili tupate kuishi na kutenda mema, mema ambayo itatufanya tukumbukwe baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, mema ambayo itatufanya utende makuu na utuinue katika mavumbi, utuinue katika uchungu, utuinue katika maisha ya kilio na uchungu, kwa sababu ya yale matendo. Tupe nafasi wakati kama huu tutende matendo mema inayokufurahisha, nayo maisha yetu itanawiri. Bariki wale ambao tulio hapa na walio nyumbani, walio makazini, na wale walio mbali nasi. Bwana pia ukapata kuwabariki na kuwatenda mema. Tupe nafasi njema ya kutenda mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Na tuseme amen. Na tuseme amen. Bwana wabariki na watende wema. Tuonane Jumapili inayokuja kwa majaliwa yake Bwana. Bye bye and God bless you.